Yes.
Dadi, mimi naomba unisaidie. Kuna swali ambalo linanitesa sasa, huu nafikiri ni mwaka wa 5. Ilikuwa ni siku moja nimetoka kwenye shughuli zangu, kwenye biashara zangu, nikawa nimefika nyumbani. Kufika nyumbani nikasema nipumzike, ilikuwa saa 11. Nilivyolala nikalala moja kwa moja ndani ya siku 6. Siku 3 za kwanza ilikuwa mimi kama mimi nilikuwa najiona tuko kwenye tunaandaa mahafali, baadaye tukawa tuko kwenye mahafali, yani kama vile tuna graduate. Na hiyo sehemu ilikuwa imepambwa maua ya pinki, sisi tumevaa blouse za pinki na shuka nyeupe. Huku tunaimba tunasifu. Lakini huku nje kwenye hiyo hospitali kulikuwa na malazo, hospitali kubwa ya rufaa. Walipima vitu vyote. Yaani sina tatizo, sina ugonjwa. Mpaka madaktari na wauguzi na masista wa hiyo hospitali wakawaita ndugu zangu kwamba huyu bwana amepigwa, mpelekeni kwa waganga wa kienyeji, lakini hapa mtampoteza. Hizo zilikuwa ni siku 3 za mwanzo. Lakini mimi sielewi chochote. Ila mimi huku ni kama vile niko kwenye graduation, yani nasherekea, nafurahi, tunaimba, tunafanya nini. Siku 3 zilizofuata ambazo naweza kamilisha siku za 6, kwenye yale mahafali yakawa yamekatika. Nikawa nimeingia sehemu moja ni gizani. Tuko kwenye swimming pool la yani jeusi. Na watu wa eneo hilo walikuwa wamevaa nguo nyeusi, na mimi nilikuwa kama malkia. Yaani kiongozi wa pale mimi ndo nilikuwa kama vile mke wake. Unaona? Tukawa tunasherekea, watu wana sujudu, na mimi naenda na sujudu sehemu nafanya nini. Hizo siku 3 za mwisho. Lakini huku hospitali wanafanya vipimo vyote. Hakuna tatizo wala ugonjwa ulioonekana. Siku ya 7 asubuhi ndo mtu mmoja akatokea, ilikuwa ni dadangu. Alipofika akaniombea, nikawa nimepiga kelele nikashtuka. Kushtuka siumwi chochote, na siku hiyo hiyo na saa hiyo nikapewa discharge. Nikarudi nyumbani natembea. Sasa swali langu ambalo linanisumbua kila siku ilikuwa ni nini? Huku nje hawaoni kitu chochote. Mimi huku na sujudu vitu vyeusi, ilikuwa ni nini? Na baada ya hapo nikapoteza kila kitu.
That's great.
Vizuri.
That's great. Do you get it? See how people they have a deep case.
Embu angalia watu walivyo na mambo ya kina mno.
Alafu you say you have a problem.
Alafu wewe unasema una tatizo.
Mtu siku 6 amekata neti kabisa. Siku 6. Afanyeje? Yuko hospitali afanye nini? Azungumze siku ngapi? 6. Ya 7 anazinduka. Hamjazika? Hamjazika? It's a spiritual case.
Ni swala la kiroho.
Meet me after service.
Tutaonana baada ya ibada.
Asante dad.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.